Hi guys, saseni karibuni sana kwa YouTube channel yangu. My name is Susan Elian. Kawe ni mgeni karibu. Tafadhali make sure umesubscribe, umelike, umecomment na umeturn on the notification bell. So guys, Team Strong. Niko hapa leo juu yenu, nafanya hii video juu ya sisi Team Strong. Sisi tunafanya kazi Saudi, sisi madem, unasikia? So kuna hii tabia ingine mumekuwa nayo ya kijinga kabisa. Kijinga. Unakuja Saudi, unaongea na familia yako siku chache, inafika mahali unabadilisha everything about you. Unabadilika, upigii familia, utumi pesa, uongei nyumbani, unabadilisha namba ya simu bila hata kuambia familia. Inafika mahali ambapo familia inaenda kuripotingi kwa maagent that msichana wetu alipotelea Saudi last year mwezi fulani, na kumbe ni wewe ulibadilisha namba. Inafika mahali unakuja huku like unasahau kabisa kabisa kama uliacha mama, uliacha baba, uliacha madada zako na uliacha mtoto wako Kenya. Inafika hapo unabadilisha namba za simu and everything about you guys. Mwache hiyo ujinga. If umefika huku pesa ya Mwarabu ikakufanya uone ni kama hauhitaji familia, then call them. Waambie sitaki kukuwa na familia, sitaki kuitanishwa na nyinyi na change everything about me. If umeona hii pesa kidogo imefanya like uone utaki tena kuwa na familia, utaki tena mzazi, utaki tena mtoto, utaki tena sijui my sister ama my brothers, tafadhali my sisters, call them, waelezee before you change sijui majina zako ama you change namba zako za simu, manake mnapea wazazi stress. Sahii nimekuwa na wazazi kadhaa wakicomplain kwa DM yangu, msichana wangu alienda Saudi akapotelea kutoka mwezi last year, mwezi wa pili huko sijui lini, hajaipiga simu tena. Hmm. Kufuatilia, mujinga alikuja akabadilisha line. Mujinga alikuja akabadilisha namba ya simu. Mujinga alikuja akabadilisha jina guys, 850, 900 za Mwarabu zinafanya msahau na familia zenu. Hii 850 ama kuna ingine mmeongezewa, hii 900, 1000 inafanya msahau na familia zenu. Mwache ujinga guys. Kama mimi nawaambianga kila wakati, acheni kusahau na mahali mulitoka. Acheni kabisa kabisa kusahau na mahali ulitoka. Kama ulitoka Kenya ukaacha familia, guys, you are here because of that family. Kama ulitoka Kenya ukaacha mtoto, okay, uko hapa juu ya huyo mtoto. Wacheni kufika huku mnabadilisha communication zenu, hata kama family imekukoseaje guys, hata kama hiyo family imekukoseaje, limit. Yes, unaweza limit kuongea na wao. Mimi naambianga mtu if familia yako ni toxic sana, if uko na ile toxic family, wazimie simu end month, fungulia simu, tuma pesa, ongea na watoto hivyo hadi washike line, waache kusumbuliwa. But guys, hii yenu ni gani? Mnabadilisha hadi simu card, social media mnabadilisha zote, you block them everywhere, sijui mnabadilisha like mama mzima ulibeba mimba miezi 9, unajua vile uchungu wa mtoto iko. Unafika hapa Saudi unaanza ati uongei na familia, mnatafutia nini wanaume kwa social media? Manake kama mtu anamaliza mwaka mzima kama aongei na watu nyumbani, unatafutia nini? Unatafutia nini? Hmm. Ambiangeni familia zenu before guys you do hizo stupid sijui whatever mnafanya huku. Ambiangeni familia zenu wakuwe prepared, lakini si all of a sudden unabadilisha everything about you and then family iko worried, sick worried wakikutafutanga. Guys, come on, wacheni hizo ujinga. Familia zenu zinateseka huko zikiwatafuta. Family zimeenda hadi kwa maagency, zimeenda hadi kwa maofisi za NEA. Familia zenu zimeshughulika, mumeandikwa, mtu anaanikwa everywhere social media eti amepotea, missing, missing, missing. Kumbe ulibadilisha kila kitu about wewe. Hawa Arabu utaishi na wao forever? Hmm? Hawa Waititu na Waiguru utaishi na wao maisha yako yote? Na kama utaishi na wao, si urudi Kenya uendee mtoto wako ulete hapo muishi pamoja, munyamaziane nyinyi wote kwa nyumba moja. Kwa nini mnatesanga wazazi nyumbani nyinyi watu wengine? Hmm? Unatoka nyumbani vizuri, unakuja huku umetuma pesa maybe mwezi wa pili, wa tatu, wa nne unanyamaza. Hii pesa kidogo hii guys, hiyo contract ikiisha, una plan kuenda wapi kama siko hiyo familia unanyamazia? Unajua kuna kitu mzuri guys, ongea na familia. If hujalipwa tell them sijalipwa, but ongea na familia wajue uko mzima. Like siku una change aje namba ya simu guys yenye family inajua? Hmm? Umefika huku umepewa free wifi, Umepewa kila kitu ya bure, chakula free, sijui nini free. Lakini kwa hizo vitu free zote we unakosa tu free time ya kuongea na mtoto, unakosa tu time ya kuongea na mzazi wako. Una plan kutoa mzazi mwingine wapi? Ama hiyo 850 ya Mwarabu itakununulia mzazi mwingine? Itakubuyia mtoto mwingine? Hebu acheni hizo ujinga mko nazo. Mi kwanza nasikia nimechoka na hizo mambo. Mzazi anakuja kukulilia au fulani alipotelea Saudi. Ukitafuta mjinga tu alikuja huku akabadilisha kila kitu, na mtu ako active kabisa social media, ni vile tu anatumia majina zingine, eh? Hapana, hebu acheni hiyo ujinga. Sasa mkome, muache hizo tabia kabisa. If hautaki kuongea na familia yako, my friend, waambie ukweli. Tell them sitaki kuongea na nyinyi, ama waambie tu from today nabadilisha everything about me. Kama we umekemboi, umefika huko nje, umebadilisha majina, umekuwa sijui kina nani, ambia wazazi. Na if umebadilisha, ongea na wazazi kwa simu. If pia kwa simu hutaki kuongea na wao, waambie. Yes, waambie mimi nabadilisha simu kadi, sitaki anything to do with you guys. Waambie tu ukweli, wacha kutesa wazazi, wacha kutesa watoto wenye uliacha nyumbani. If hiyo pesa yako hujakuja kutafutia watoto, kutafutia wazazi, then unatafutia nini? Unatafutia nini hiyo pesa? Unachoka huku ukitafuta. Sijui kwa nini wanawake wengine hukuwa wajinga hivyo. Hiyo kitu nimesikia ikiniudhi sana, unatafuta mtu, unatafuta mtu, mwishowe mtu amenyamaza tu hapa Saudi. Mnapatanga wapi amani kama hamuongei na familia zenu? Mnatoanga wapi amani kama hamuongei na watoto? Eh? Mnatoanga wapi hizo amani? Like nguvu za kuendelea kuishi Saudi mnatoanga wapi kama si kwa hizo family na kwa hawa watoto? Wapumbafu nyinyi. Hebu mwache hiyo maneno ya kuja kukunyamazia family huku. Ukifika huku ongea na familia. Si tunanyamaza mwaka mzima, mamako wanakutafuta hadi sijui wapi, unatafutangwa hadi mochari, na wewe uko hapo tu umenyamaza kwa Mwarabu ukifanya kazi. Mjinga sana. Hata nasikia mumeniudhi sana sana, nasikia nimeudhika na hiyo story kabisa kabisa, kabisa.